Ni kinyang'anyiro cha uongozi wa kaunti ya Nairobi. Gavana wa Nairobi Dr. Evans Kidero alikita kambi katika eneo la Karen, Nairobi. Akizungumza baada ya misa katika kanisa la Regina Coeli, Kidero alieleza shauku kuhusu idadi ya wapiga kura waliokufa ambao wako katika sajili ya Tume ya Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC.
An average of 200 people die in Nairobi every day, which makes it 72,000 per year. In 5 years, we have probably lost 360,000 people in Nairobi alone. So I was surprised to see that in the cleaning of register nationally, they can only capture about 92,000 people.
Kidero ameshinikiza tume ya IEBC kuhakikisha sajili ya wapiga kura imesafishwa kwa kuwaondoa wapiga kura waliofariki pamoja na wale ambao stakabadhi zao zina tashwishi.
Maybe up to 3 million people who participated in the last elections are passed on. So we expect IEBC to do a good job. The audit needs to reveal exactly who has died so that it's only the living people who will vote on the 8th of August.
Aidha, wagombea walio chini ya mrengo wa NASA wanaimani kuwa tofauti zilizoibuka baada ya kura ya maamuzi zitatatuliwa.
All the parties in NASA are going to sit down and discuss this. But should we not reach an agreement, because everybody has a democratic right to run. We saw what happened in the Rift Valley. One was told to step down and didn't. So it can be the same that happens in our party, but I hope not.
Nao wanajubilii waliendelea kuimarisha juhudi zao za kuondoa upinzani mamlakani Nairobi, wakiongozwa na seneta wa Nairobi Mike Sonko. Baada ya misa mtaani Umoja, viongozi wa Jubilee walimkashifu gavana wa sasa Evans Kidero kwa utawala mbaya.
Mkienda kule, msikubali sheria ambayo inanyanyasa wananchi.
Be prepared. Kidero, start packing. That's the work you should be doing.
The only thing Kidero has succeeded in doing, he has succeeded in showing us how badly a county government can perform, despite having resources.
Denis Otieno, Citizen Nipashe.